Naam, mtazamaji wa Toka Zamani TV, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali yahusuyo michezo, na hii leo tutamulika sakata linalomhusu mchezaji wa klabu ya soka ya Azam FC Prince Mpumelelo Dube ambaye inasadikika anaelekea Kariakoo kwenye hivi vilabu viwili vikubwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Mimi ni Jumaa Nindi, box to box midfielder, niko na Jamal Kobe hapa, mchambuzi ambaye tutazungumza naye kwa uzuri sana kuhusiana na issue hii ya Prince Mpumelelo Dube ambaye ametoweka kwenye kambi ya Azam. Tetesi zimekuwa nyingi, kumekuwa na kesi ikimhusisha yeye kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Azam FC, lakini mara baada ya kuomba kuondoka kumezuka taarifa nyingi sana. Moja ya taarifa ni kwamba anahusishwa na kujiunga na wananchi Young Africans kuelekea katika msimu ujao. Sasa tunaassume kama Young Africans tayari wamekwisha kumpata Prince Dube. Pengine Yanga kama wanamsajili Prince Mpumelelo Dube, unaweza ukawa ni usajili sahihi kwao, na yeye Dube kwa performance yake ana nafasi ya kucheza ndani ya Young Africans.
Yeah, of course atakuwa na nafasi kubwa sana. Ukiangalia mastrika ambalo kwa nayo kuna Joseph Guede, wana Clement Mzize pamoja na Musonda. Kwa hiyo ukiangalia namba zao hazijawa namba kubwa sana kwenye msimu huu. Ukiangalia Mzize ana magoli 6, Guede ana magoli 6, Musonda ana magoli 5 pekee. Kwa hiyo moja kwa moja ongezeko lake kuna kitu anaenda kukiongeza kwenye idara nzima ya kiushambuliaji. So far Yanga kama idara kwenye eneo zima la juu wamefunga magoli mengi sana, na timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu zote za ligi kuu Tanzania bara, lakini uwepo wake kuna kitu anaenda kukiongeza. Young Africans ana mashindano mengi sana kwenye msimu ujao. Kwa moja kwa moja ana Champions League, atakuwa na ligi kuu, FA na kadhalika. Kwa hiyo moja kwa moja kutakuwa kuna hitaji wakati mwingine kufanyika some rotations. So ongezeko lake litakuwa na msaada mkubwa sana. Ukiangalia kwenye kikosi cha Azam, mmoja wa watu ambao alikuwa na contribute magoli mengi sana, mmoja wapo ni Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo mimi naweza nikabariki usajili wake kwenye klabu ya Young Africans.
Taarifa zimekuwa zikienea kwamba tayari amejiunga na Young Africans na anafanya mazoezi pamoja na Young Africans pale Avic Town, japo hazijathibitishwa rasmi. Ila kwa jinsi ambavyo unatazama kwa Young Africans, namna ambavyo inacheza, tunaweza tukamchukua Dube kwenye role ipi? Yani anakwenda kucheza na nani pale kwenye eneo la nyuma ili kufanya Young Africans kuwa hatari zaidi kwenye msimu ujao?
Bado atasalia kucheza kwenye lile eneo ambalo ni namba 9, kwa sababu Dube sio mzuri sana kucheza kama namba 9, lakini overall jinsi ambavyo anakutana na viungo anamzunguka huwa ana perform zaidi akicheza kwenye lile eneo. Zipo nyakati nakumbuka kwenye kikosi cha Azam alikuwa anacheza kama free role, aidha anatokea upande wa kushoto ama upande wa kulia. Lakini kwa system nzima ya uchezaji kwenye kikosi cha Young Africans eneo la kulia na kushoto ni kwamba tayari kuna watu ambao wanatoa mchango mkubwa sana. So eneo ambalo kidogo limekuwa lina shida ni lile tu eneo la namba 9. Kwa hiyo kama atapatikana naamini atabakia kama box strikers. Kwa moja kwa moja ni kwamba striker ambaye muda mwingi wa mchezo huwa aondoke kwenye lile eneo la 18. Na kama atacheza kwenye maeneo yale, Young Africans wana watu ambao huwa mpira mwingi zaidi wanapeleka kwenye yale maeneo. Kama utakuwa na kumbukumbu, tulikuwa tunaona kuna nyakati Mzize ni kama vile alikuwa anahama sana kwenye maeneo yake. Same kwa mtu kama Joseph Guede pamoja na Musonda. Ila Dube kama anapata watu ambao wanamlishia zaidi, huwa apendi zaidi kuondoka kwenye eneo la namba 9.
Kama anasajiliwa kweli Prince Dube ndani ya Young Africans, ni kwenye eneo ambalo unatazama anacheza Joseph Guede pamoja na Clement Mzize, pengine ni nani ambaye anaweza akaathirika zaidi kwenye usajili wa Dube ndani ya kikosi cha Young Africans?
Nafikiri ambaye ataenda kuathirika zaidi inawezekana akawa ni Clement Mzize, kwa sababu Guede ni moja kati ya mastriker ambao wana experience kubwa zaidi aidha kwenye mashindano ya kimataifa, lakini hata saizi kwenye ligi kuu Tanzania bara kuna kitu amekuja kukionesha. Kwa hiyo kama nyakati ambazo mwalimu atakuwa anaamua kucheza na madouble striker, inawezekana Dube pamoja na Guede kawa inamaccommodate vizuri zaidi. Lakini muda ambao inawezekana Guede akawa yupo some injuries au suspended, Dube anaweza akaja akahudumu vyema sana kwenye nafasi.
Kwa hiyo ungepewa rungu ungemuondoa Clement Mzize kwenye kikosi.
Hapana, sio kwamba ningemuondoa, ila Mzize ni mchezaji wa ndani. Kwa moja kwa moja kama anaweza kabakishwa, inawezekana ikawa backup nzuri zaidi kwa wachezaji wawili.
Lakini kwa career yake pengine kwa hawa ambao wanaongezeka, labda anaongezeka Dube, lakini kuna Joseph Guede. Huoni kama ni wakati sahihi wa yeye kuondoka kwenda kutafuta maisha ama changamoto mpya?
Bado kijana mdogo sana, miaka 21, 22. Kwa hiyo bado ana room kubwa zaidi ya kuendelea kujifunza. Kuna wakati hauhitaji tu ucheze ili uweze kuimprove zaidi kiwango chako, ila kuna muda unapaswa ujifunze kwa watu ambao wamekuzidi eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo unavyotrain na wachezaji wa Young Africans wenye kaliba kubwa zaidi, kuna vitu utakuwa na gain kuliko kwenda kwenye klabu ambayo yes utakuwa unapata muda mwingi zaidi wa kucheza, lakini una train na wachezaji ambao hawakupi changamoto kubwa sana. Kwa hiyo akiendelea kuwepo, zeni ukawa una train dhidi ya Dube, una train dhidi ya Joseph Guede, kuna kitu utakuwa unakuongezea kwenye career yako, kwamba utakuwa unahitaji zaidi utrain more hard ili uweze kupenetrate pale kwenye hao wachezaji wawili.
Dube ni mchezaji wa kimataifa. Kama anajiunga na Yanga, unamkata mchezaji gani ili kuweza kupisha usajili wa Dube?
Kwa sababu eneo la juu tumewataja washambuliaji watatu wanaweza wakawepo. Kuna Dube, kuna atakuwepo Musonda, Gede. Kwa naamini Kennedy Musonda inawezekana mimi ningeweza kumruhusu aondoke.
Kwa nini Kennedy?
Kennedy sio mzuri zaidi kama anacheza kwenye lile eneo la namba 9. Muda mwingi zaidi kama utakuwa na kumbukumbu alikuwa anacheza zaidi kama winga. Na tangu mwalimu Miguel Gamondi amekuja amehama kabisa kwenye eneo la striking, anacheza zaidi kwenye maeneo ya pembeni. So kwa Young Africans maeneo ya pembeni bado hayana shida kubwa sana. Viungo wake wanaweza akacheza zaidi kwenye hayo maeneo ya pembeni. Kwa hiyo mtu ambaye anahitajika zaidi ni striker wa pale juu. So akiwepo Gede, akiwepo Dube, backup yao atakuwa Clement Mzize. Kwa hiyo Musonda mimi ningeweza kumruhusu aweze kuondoka.
Ukiachana na Dube kuhusishwa na Dar es Salaam Young Africans, pia Prince Dube anahusishwa na kikosi cha Simba ya Dar es Salaam. Na katika msimu huu Simba wamekuwa hawana namba nzuri kwenye eneo lao la juu. Pa Omar Jobe, Fred Michael Koublan wameshindwa kukata kiu ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanatumai mambo makubwa zaidi kutoka kwao. Unadhani ni usajili sahihi zaidi kwa Simba kwa sasa kama watampata Prince Mpumelelo Dube
Yeah, inawezekana wakawa na uhitaji huo mkubwa mkubwa kweli kweli kama yes, kuliko Young Africans, sababu hata namba ya magoli ambayo Simba amefunga kwenye msimu huu sio magoli mengi sana ambayo yametokana na idara zima ya kiushambuliaji.
kuliko Yanga?
Yapo magoli yamegawanyika, aidha kuna magoli yamefungwa na eneo la kiungo, lakini magoli mengine yamefungwa na mabeki huku chini. Kwa hiyo moja kwa moja klabu ya Simba inamhitaji zaidi mshambuliaji wa kati. So lazima awe Prince Dube, lakini mwenye kaliba ambaye anawezekana ana quality ya juu kweli kweli. So Simba kama watampata pia anaweza akaenda kutoa msaada mkubwa sana, sababu tukiangalia magoli mengi ya Simba saizi mipira zaidi ya crosses, na Simba imekuwa ikikosa nyota ambao wanaweza wakaitumia vyema zaidi mipira hiyo.
Lakini Simba wanakwenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na ndoto yao imekuwa ni kufuzu hatua ya nusu fainali. Unadhani Dube ni mtu sahihi ambaye anaweza kuisaidia Simba kufika huko?
So Dube peke yake, Simba kwenye kikosi chao nadhani wanahitaji lishafu ya kikosi kizima. Ni maeneo machache sana ambayo unaweza ukazungumza kwamba kwenye msimu huu at least mwalimu anaweza asiaguse. Hususani kwenye eneo la katikati pale lazima utamgusa mmoja mmoja, anaweza akasalia. Lakini upande wa kushoto pia tumesikia kuna testi za mwalimu atakamuongeze mtu mwingine. Kwa hiyo maeneo mengi zaidi ya kikosi cha Simba anahitaji watu wengine wapya kabisa, watu ambao kwanza watakuwa na uchungu zaidi kufikisha ndoto za klabu ya Simba, lakini pia at least wawe na damu ambazo zitakuwa zinahitaji zaidi mafanikio kwa ajili ya kujenga jina lake, lakini pia jina la taasisi kwa ujumla.
Kwa jinsi ambavyo umeitazama Simba Sports Club, Prince Dube Mpumelelo ana msaada wowote kwenye kikosi cha Simba na unaona akiifikisha nchi ya ahadi?
Nimezungumza hapa, yani Simba inahitaji watu wengi sana, si ndio? Mmoja wapo ni mshambuliaji. Kwa hiyo kama yes, aina ya Prince Dube.
Aina ya Prince Dube.
Kama watampata inawezekana kaenda kuongeza kitu cha juu zaidi. Kama utakuwa na kumbukumbu waliondoka na baadhi ya nyota wawili ambao wakati wa msimu unaanza walikuwa na namba nzuri kweli kweli. Unaweza kumzungumzia Jan Otos Bareke, lakini pia huwezi kuacha kumzungumzia General Moses Phiri. Kwa hiyo wanahitaji watu ambaye either wawe na kiwango kile ama zaidi ya pale. Na mtu ambaye unawezekana saizi sokoni akawa available inawezekana ni Prince Mpumelelo Dube. Na hata ukiangalia nadhani dunia sasa hivi imekuwa ikistruggle zaidi kupata washambuliaji wa kati. Ukiangalia National Ahli wao wamestruggle kweli kweli, wamepata wawili. Utamzungumzia Modeste pamoja na Karaba. Modeste ambaye ametoka kwenye klabu ya Borussia Dortmund Bundesliga kule. So maeneo mengi zaidi wanakuwa wanastruggle. Ukienda kwenye klabu ya Mamelodi wana mtu mmoja pekee. Young Africans nao wanakuwa wamestruggle kwa the same kwenye klabu zingine. Kwa kama watampata kuna kitu ataenda kuongeza kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Tu imagine wewe ndio Prince Dube, kati ya Simba na Young Africans unakwenda wapi?
Unajua ningekuwa mchezaji kwanza ningeangalia zaidi offer ambayo klabu itakuwa imeniletea. Sababu mwisho wa siku lazima mimi ningekuwa natambua nimekuja hapa sio kucheza mpira for fun, nimekuja kwa ajili ya kutafuta mafanikio ya familia yangu na akili yangu kwa ujumla. Lakini ukiangalia kwa saizi Young Africans imekuwa na interest nyingi zaidi, kwa maana kwamba inavutia watu, ina ushawishi mkubwa wa wachezaji kwenda kwenye ile klabu yao. Kwanza malengo ambayo klabu inaonesha, lakini pia hata ukiangalia direction ambayo klabu inakuwa inazipiga hatua kwa hatua. Moja kwa moja mtu anaamini nikienda kwenye klabu ya Young Africans baada ya misimu miwili misimu mitatu kuna hatua zaidi hapa naweza nikaenda nikaifikia. Project ya Simba kuna muda unaona kama vile imestaki, japokuwa kipindi miaka kadhaa nyuma ulikuwa unaona kama kuna mchezaji wa kimataifa anataka kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania anaweza akaopt zaidi kwenda kwenye klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwa saizi kama anaweza kaondoka na hii migogoro alikuwa naye, basi inawezekana ule ushawishi ukarejea tena kwenye klabu yao.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bana, nilikuwa nikipiga story na mchambuzi Jamal Kobe kuhusiana na sakata ambalo linaendelea na tetesi za usajili kuhusiana na mshambuliaji wa kikosi cha Azam FC Prince Mpumelelo Dube, ambaye taarifa zinaenea kwamba anahusishwa na vilabu viwili vya Kariakoo, nazungumzia Simba Sports Club pamoja na Dar Young Africans. Mimi ni Jumaa Nindi, box to box midfielder. Endelea kutazama Toka Zamani TV.